William Samoei Ruto hawezi kushinda uchaguzi unaokuja kwa ajili hajui Mwenyezi Mungu. Na wale mabishop wamekuwa na yeye karibu 8, wale walijaribu kuchukua pesa zake wote Mungu alichukua, if you know them. So he's not a man of God. Hata mimi mnasikia anasema yule mzee wa nyororo shingoni, kwa ajili hawezi kutofautisha msalaba wa Yesu Kristo ambayo mimi nabeba tangu mwaka wa 62 nilipopata ubatizo wangu wa kwanza katika Nanga Mission Malindi saa hii, nikibatizwa na Father John Kemper. Now this is a blessed cross of Jesus Christ. I carry it as a Catholic. I was an altar boy. Na hii ni dhihirisho ama thibitisho ya uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu. Na Ruto haelewi, anasema hii ni nyororo. And for that matter, hii nyororo na picha na kielelezo cha Yesu Kristo ambaye aliubeba huu msalaba akisaidiwa na Simon Peter peke yake imetosha kuangusha William Samoei Ruto kura. Alipokuwa Hague, nilibeba rosari nikampatia, akatupa hiyo, akakuja akachukua pesa nyingi zisizo zake, akatupa hiyo rosari kando. Anajipiga kifua, anasema vile atakavyotengeneza serikali. Hamjui Mwenyezi Mungu. Anasema wacha hawa, sisi mahustlers tutatengeneza hii serikali. He's 100% sure of what is not there because he's not a believer. So that one, don't get bothered about him. On 9th of August this year, he will be a forgotten case. Hiyo naweza kukosa, mjui Mwenyezi Mungu. Na watu wamwambie kabisa, huyu ni Yesu Kristo ambaye mimi nabeba na ninampenda.